Ni muhimu kwetu kujenga umoja na mshikamano, ni faida yetu huleta faraja na maelewano. Ni muhimu kwetu kujenga umoja na mshikamano, ni faida yetu huleta faraja na maelewano. Na Mola zake baraka kwa wingi humiminika, neema pia huja.
Umoja kwa waumini ni ibada isodoa, amesema Rahmani katika Qur'ani. Tuondoeni uvivi hata na faraka pia.
Baraka zake Manani zipate kutuenea, hebu tuangalieni watu wa Ausi pia, Wahaziraji yakini wameneemeka pia, walipoungana kwani neema ziliwajaa. Muhimu kwetu kujenga umoja na mshikamano, ni faida yetu huleta faraja na maelewano. Ni muhimu kwetu kujenga umoja na mshikamano, ni faida yetu huleta faraja na maelewano. Na Mola zake baraka kwa wingi humiminika, neema pia huja.
Wasoku Waislamu twawaona waungana, wanaungana kwa hamu, watupiga vita sana, kulinda Uislamu ni kwa sisi kuungana.
Umoja wa Waislamu mpango Rabbana, kufurahika karimu tuandalia janna.
Mifano ni kemkemu ya faida ya kuungana.
Na maana ya umoja ni kule kushikamana, kuwa na hisia moja katika kila namna. Na maana ya umoja ni kule kushikamana, kuwa na hisia moja katika kila namna. Kama kiungo kimoja kikijeruhika sana, hunyong'onyea pamoja viungo mwili mzima. Kama kiungo kimoja kikijeruhika sana, hunyong'onyea pamoja viungo mwili mzima.
Katika ujenzi wa jengo la mafanikio, msingi imara ni umoja. Huhimili dharuba bila nyufa na huleta faraja. Uhodari wa ubinafsi na kiburi ndiyo sumu ya amani, upendo na umoja. Heshima na huruma ndiyo rutuba ya upendo. Tumekatazwa dhana na kuwekeana mafundo, na tushikamane na kamba ya Allah na tufate mwema mwenendo. Tumeitwa umma bora hivi kwa kuzinduana, na umoja ndiyo msingi.
Ni kwa umoja wetu tajenga mengi na wengi. Pamoja tumeungana Munshiduna Tumbatu kuelimisha umma kupitia kazi zetu.
Golden Studio.